Yaani yule msichana na roho mbaya sana, nilimwona siku ile ya kwanza alikuwa na wivu. Najuta kuishi naye. Achana naye mpenzi, na huyo mwanaume ni mshenzi tu, achana nao wote.
Sitaki hata kuwaona, nawachukia sana.
Achana nao mpenzi, kwanza pumzika, baadaye tutatoka out ili ukachangamke. Asante kipenzi.
Amesharudi au bado? Kama amesharudi naambie ili nije hapo sasa hivi. Anaambia alikuwa wapi?
Bado harudi. Kwa nini unamfikiria sana? Ebu achana naye Fred, kuwa na mimi ninayekupenda, kwani uoni?
Binti, mimi nampenda Recho. We ndio sababu ya mimi kuachana na Recho. Ebu usinipe sababu ya kuchukia.
Basi sawa, mimi niko hapa, ukinihitaji utanambia, ila mimi nimefanya yoyote kwa sababu nakupenda Fred.
Mimi sikupendi, ebu usinilazimishe binti. Ukitaka tuelewane, Recho akirudi nipige simu unambie usiku mwema.
Amekata simu, sijui amepatwa na nini. Kwani Recho amempa nini ambacho mimi siwezi kumpa? Wala sikati tamaa. Jamani, leo nimewaletea kipenzi changu anaitwa Recho.
Naona uliwaambia wavae sale sale.
Hata hivyo wameendana, washindwe tu wenyewe.
Huo ni ubaguzi, kwa nini awe yeye lakini?
Kwa nini umeiga rangi yangu ya nguo Recho?
Umeiga wewe, sio mimi. Alafu sijui jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Derek, lakini pia naomba namba yako.
Sawa, leta simu yako nikuandikie. Derek, imetosha sasa. Recho kipenzi, tuondoke. Usiku mwema.
Umeona wivu wewe.
Umefata nini? Si ulijifanya kununa ukaondoka? Hapa nitakuja muda wowote ninaotaka. Chumba ni chetu, sio chako, usinipangie. Binti, una tamaa, huna hata aibu. Huoni unajishusha thamani yako binti? Usinifoke, ila asante kwa kuniachia Fred, nampenda sana jamani. Endelea na umalaya wako, tuone utafikisha wapi. Ngoja tu niwe malaya, ila Fred nampenda sana. Msichana mshenzi kama pua yako. Najua inakuuma, lakini Fred anakuja leo hapa kunitembelea, si bado po binti, ili umuone. Kumbe basi hongereni kwa taarifa yako. Mimi sijali kuhusu mahusiano yenu, kuweni na amani. Sijui kwa nini sikujua tangu zamani kama huyu msichana ni nyoka, yani ana roho mbaya sana, sijui yukoje. Ila naamini Mungu atanilipia, sijamkosea chochote, ila yeye ananilipa mabaya, yani najuta kujuana naye.
Aneti, mimi nampenda rafiki yako, ni mrembo sana. Au wewe unasemeje?
Kama unampenda mpende kweli, ukiumiza utanikoma.
Hapana bana, mimi siwezi, si unajua mimi sikuwa na roho mbaya hivyo rafiki yangu.
Aya bana, kila laheri, pambana na hali yako.
Basi leo nitakusindikiza kwako ili nikamwone.
Basi nikupeleke nunulie lunch kwanza, la sivyo sikupeleki.
Ilo tu hata usijali, nitakununulia.
Hapo sawa, nitakupeleka. Jamani, mbona Aneti umeleta mgeni hujanambia? Sijaandaa chochote jamani.
Haina shida Recho, niko sawa.
Sawa, karibuni. Poleni na kazi wapenzi. Asante. Umeenda kule kwa shoga yako kufata vitu vyako? Nimeenda, lakini yule dada alichonifanya hadi nimesahau nilichoenda kufanya. Amekufanya nini? Amenichamba. Kwanza nafurahi kumchukua Fred, anatamba kuwa wanapendana. Yule ni chizi, achana naye. Kule siwezi kwenda mwenyewe, nahitaji usaidizi kwa kweli.
Mimi nipo, nitakupeleka. We niambie lini uko tayari.
Kweli unatakiwa kwenda na Edson ili ajue umemove on, ila chunga simu ibe.
Hawezi kuniiba mimi.
Mkifika pale mjifanye wapenzi haswa, yani penzi liwe la moto hatari.
Hiyo kazi ndogo kwangu. Lini sasa?
Nendeni kesho ni weekend, au Edson kesho utakiwa uko bize?
Hapana, niko free na mkiwa tayari nipigini simu nitakuja.
Okay, limisha hilo, tukutane kesho.
Sawa, mimi ngoja niondoke. Nimefurahi kukuona Recho, nilimisi kukuona.
Asante Edson, ufike salama, usisahau kesho.
Usijali, mimi naenda jamani, mbaki salama.